Suala jingine katika kufupisha maneno, je, kuna ushahidi wa kwamba Shafiia ndio msimamo wao huo? Tunaweza kusema kwamba wewe wasema Mashafiia kwamba Qur'ani au Imamu Shafii asema Qur'ani haimfikii mayit. Wapi maneno haya? Mbona vitabu hivi vya madhehebu ya Shafii vimetaja mambo haya? Sisi tunazungumza madhhab kama madhhab, hatuzungumzii afradi na maneno ya baadhi ya watu katika ndani ya madhhab, kwa sababu si kila kauli iliyotajwa katika vitabu cha madhehebu fulani basi huwa hayo ndio madhehebu. Kuna kanuni nyingi na maelezo mengi na ufafanuzi kuhusiana madhhabi ni yapi. Umeelewana? Kwa mfano Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, yeye ni hanbaliyun madhhaba, ni mtu wa madhhabi ya Kihambali, lakini kuna ikhtiyarati zake ambazo ni kinyume na madhhabi ya Hanbali. Kwa kauli zake huwezi kuzinasibisha kwamba huu ndio uhambali. Al-Imam an-Nawawi ana ikhtiyarati zake, naye ni Mshafi'i. Huwezi kunasibisha baadhi ya ikhtiyarati zake kwamba haya ni madhhab, kwamba ndio madhhab ya Shafi'i, hata siku moja. Sasa Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika sharhi ya Sahih Muslim alipokuwa akiisherehesha hadithi idha mata ibnu adama, hii tulisoma idha mata al-insanu inqata'a anhu amalu, atakapokufa mtu humkatikia yeye amali yake. Akasema hivi, wa amma qira'atu al-Qur'ani, na ama kusoma kisomo cha Qur'ani au kuisoma Qur'ani, waja'alu thawabiha lilmayyiti, na kujalia na kuifanya na kuzifanya thawabu zake ni kwa ajili ya mayiti. Wasoma Qur'ani, watu wamekusanyika au uko peke yako ndani, ukasoma juzuu nzima, ukasoma juzuu tano, ukasoma msahafu wote mpaka ukahitimisha, ukasema thawabu hizi zimuendee fulani. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema amma kusoma Qur'ani na kuzijalia thawabu zake ni kwa ajili ya mayiti, wassalatu anhu, na kuswali kwa niaba yake, wa nahwuhuma, na mfano wa mambo hayo mawili, hilo jambo la kusoma Qur'ani na jambo la kuswali. Famadhhabu Shafi'i, madhhabu ya al-Imam Shafi'i wal jumhuri, na madhhabi ya jumhur, annaha la talhaqu al-mayyita, kwamba thawabu hizo hazimfikii mayit. Sasa hapa Imam Nawawi hataji msimamo wake yeye kama yeye ananukuu kauli ya madhhab ya al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala na jumhuri ya ulama kwamba madhhab, kwamba thawabu hazitafika. Tumeelewana? Hii ni katika juzuu ya 6 ukurasa wa 94 ya Sahih Muslim, sharhi ya Sahih Muslim. Katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 205 kwenye hiyo sharhi ya Imam Muslim anasema wa amma qira'atu alqur'ani, na ama kusoma Qur'an, falmashhuru min madhhabi ash-Shafi'i annahu la yasilu thawabuha ila almayyit. Kauli iliyo mashuhuri katika madhhabi ya al-Imam Shafi'i ni kwamba thawabu zake hazimfikii mayit. Anaelezea hikaya kwamba madhhab, katika madhhabi ya Imamu Shafi'i ni kwamba hizo thawabu mnazopeleka, Allahumma ij'al thawaba ma qara'nahu wama halalnahu wama kadha wa kadha ila ruhi fulan, asema la yasil, hazifiki hizo, zitaishi hapo hapo kwenu tu, kwenye baraza yenu mliokaa, basi zitaishia hapo hapo, hazimfikii. Sasa hapa pana lugha za kisheria sana, watu wengi wanakuwa wanatatizika, wengine wajua wafanya makusudi. Kama nilivyoeleza, ndani ya haya madhhab kuna watu wana akwali wanazitaja kwamba yafika.
Kadha yafika, yamfikia. Na pia kunapokewa baadhi ya riwaya kwamba Imamu Shafi anasema yafika. Sasa katika ukitaka kujua maneno ya kiistilahi, ya kilugha, ya kifiki ndani ya kimadhehebu na lugha za kiilmu, kwa sababu itakana ilmu iandikwe na isemwe kwa lugha ya ilmu. Tunaelewana? Ilmu yatakiwa iandikwe na isemwe kwa lugha ya ilmu, kwa sababu hili litapelekea kubaki ilmu. Waarabu wana lugha zao za kimtaani, darija zile. Ukienda Misri wana lahaja yao na amia yao. Mtu anatoka Cairo akikutana na mtu kutoka Baghdad pengine wasielewane, mpaka akae mtu katikati awaelezee kwamba huyu kakusudia nini. Kiarabu. Lakini wa Morocco wana amia yao, wa Algeria, wa Mauritania, wa Sudani, wa Yemen, na Yemen katika sehemu tofauti tofauti, wa Shimali na wa Janubi tofauti katika lahaja zao, mahadhari wana lahaja zao. Hivi ndivyo ilivyo. Lakini ukiwaangalia wote wanapoandika vitabu vya ilmu, vinaandikwa vitabu vya ilmu kwa lugha ya ilmu na si kwa lugha zao na lahaja zao. Sawa. Sasa kuna lugha za ilmu na kuna mustalahati, zile lugha za kiistilahi za kiilmu. Sasa talibu ilmi atakiwa aijue lugha ya ilmu na ajue mustalahati za kiilmu. Kwa nini nimesema hivi? Nimesema hivi kwa sababu pana neno almashhuri hapa limetajwa kwa lugha tu ya kawaida, falmashhuru, iliyo mashuhuri, yani kwamba mashuhuri tu mtaani mtaani, sio imetangaa hivyo. La, sasa hii si maana yake hapa. Ukitaka kujua neno hili almashhuri maana yake, hebu nenda kasome katika mukaddima wa kitabu Alminhaj cha al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Ikisemwa kwamba hii kauli hii ni mashhur au kauli hii ni kauli mashhur, maana yake kwamba kuna kauli nyingine inayokinzana na hii, lakini hiyo nyingine ni dhaifu. Mnanielewa? Ikisema kwamba hii ni kauli mashhur, anataka kueleza kwamba kuna kauli nyingine inayokinzana na hii. Kwa mfano, kauli mashuhuri ni katika madhhabi ya Shafi'i ni kwamba thawabu hizo hazimfikii mayiti. Anataka kutuambia kuna kauli nyingine inayosema thawabu zitamfikia, lakini kauli hiyo ni dhaifu. Hiyo ndio maana neno almashhuri hapa. Fafaham rashida. Kwa hiyo pengine mkalizungumza jambo hili kwamba katika madhhabi ya Shafi'i kuna hivi, kwamba lakini sasa wewe unaweza upande mmoja, kuna hii nayo pia vipi sasa hapa? Akakutia kwenye shubha kwamba hiyo kauli kweli zipo hizo, lakini kauli hizo nyingine zinazosema katika madhhabi kwamba kuna kauli hiyo, kauli dhaifu. Iliyokuwa na nguvu ni hii kwamba thawabu hazimfikii mayit, thawabu za kisomo hazimfikii mayit. Mpaka hapo ameeleweka. Baadhi alafu tuje katika masala mengine tena, tukirudi hapo kidogo.